Maana baba hayupo, yupo mama, sababu namtegemea mama. Mama atoke aende kwenye mihangaiko yake huko, aje ahudumie mtoto ambaye japo yani huruma anayo. Kwa mimi hapa huruma anayo. Amenisaidia pakubwa sana, namshukuru. Hata kama amechoka, acha achoke, ni haki yake.
Wewe ni msichana na bado mdogo, lakini pia ni msichana ambaye una muonekano. Nazungumza hivi kwa sababu nasimama nafasi ya wanaume pia. Wengi pengine labda wanajitokeza kukuhitaji. Kuna namna ambayo inajitokeza kwa sasa, na upande wako labda usumbufu umekuwa ni mwingi kwa upande wa wanaume
Usumbufu yani wanaume
kuhitaji.
kakaangu, yani toka nimeondoka kwa Sam, yani mambo hayo sina, yani sina, yani sina, yani hata barabarani kupita kuambiwa yani kuambiwa mambo ni kwa nadra sana. Yaani hata kusimamishwa barabarani. Yani hivyo sio kwamba eti kwa sisi hapa wanawake tukitoka barabarani huko bila kusimamishwa tunasimama.
Mwanzoni ilikuwaje?
Yeah.
Mwanzoni kabla ya kutoka kwa Sam, au niseme kabla ya kuwa na mahusiano na Sam, kiupande fulani ukiwa mtaani vipi kwa upande wa wanaume?
Yani ilikuwa sawa tu. Kila nikitoka lazima nisimamishwe. Hivyo yani kwa hata mama yangu kipindi wakati nipo Tanga hataki kutembea na mimi. Anaona kama nafanyaje ananiaibisha. Mamangu mwenyewe mwili wake mdogo mdogo tu sasa hivi. Kwa hiyo anaona kama namwaibisha yeye, watu unaweza kadhani yule dada yake yule tumsimamishe hivyo yani. Kwa hiyo ipogo hivyo maisha yangu yamekuja.
Usumbufu ulikuwa mwingi.
Usumbufu upo, lakini toka nimekuja hapa kwa Sam nikasema hayo mambo hayo naweke pembeni, natarajia kuwa mke wa mtu. Kwa sababu mimi sipendi kuchezewa. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuchezewa. Sawa? Mimi nataka nipate mwanaume ambaye kifupi, ambaye atapenda familia yangu. Familia yangu yani, atajali familia yangu, atanijali. Hivyo mimi nitapenda familia yake. Yaani nahitaji mwanaume yani wa kujitokeza, yaani mwanaume anioe. Yaani Sam alivyoniambia kuhusu mambo ya ndoa, da. Yaani sijui hata ilikuwa furaha. Nilifurahi sana. Mimi naona mambo yamebadilika hivi katikati, lakini najipa moyo tu kwamba nijaribu napitia, labda pengine itakuja kukaa sawa hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa unachukiwa sana na watu, hakuna mtu ambaye anakuona ni wa maana, bado nakuthamini sana.
Hata siamini.
Sasa kama tumeendelea kukufuatilia, tunajaribu kuangalia unaendeleaje.
Hamna ndugu yangu, hiyo ni kazi yako. Yaani mimi hata siamini.
Lakini kwenye hilo sasa hivi sijui niliongelea hapa hapa, ila nataka nikusaidie kitu kimoja kwa upande fulani. Kuna mtu nitamuomba angalia namna ya kukusaidia, ila sasa hiyo ni mambo ya imani za hizi zingine. Sio umeelewa point yangu. Kuna mama ambaye yeye ni mganga, niweke wazi, na akawasaidia watu wengi, hata ile swala la Fiza ambaye ni wifi yako kuwa kichaa na nini, aliweza kusimamia na kuweza kumsaidia Fiza mpaka kukaa katika ile hali. Kuna dawa ambayo alinikabidhi nipeleke, nikamkabidhi dada mtu, naye alikuwa amekubaliana, akawa amepona Fiza. Kuna matatizo ambayo kiukweli tunazidi kupambana nayo na ametusaidia sana kwa watu mbalimbali. Tatizo lako la kuchukiwa na nini, nilishawahi pia kupata elimu kutoka kwake kuhusiana na hilo jambo. Naamini pengine kama utaamini ni sawa, lakini kama imani yako haikutumi huko pia ni sawa, kwa sababu si kitu cha kumfanya mtu ubaya, kumtengeneza mtu ubaya, kumroga mtu ubaya, hapana. Kuweza tu kujiweka sawa na nyota yako, mwili wako. Kama kuna mtu akuchafua, basi uchafu ule uondokane, wewe uweze kuwa sawa. Unaelewa vizuri? Kama utakubali, basi mimi nijaribu kwenda kupiga goti kwake akusaidie.
Yangu kwa hapo labda nikwambie kutakuwa na ugumu. Sawa, kutakuwa na ugumu kuhusu. Ukiangalia familia yangu ile pale ni watu wenye dini, sawa.
Hata kama kuna mtu ambaye bora unaweza kumtafuta shehe hiyo nimeongea kwa haraka kwa sababu ni mtu ambaye upande wake na uamini uko vizuri sana. Maana nimeongea sana kwa haraka na ni changamoto ambayo mimi Nishawahi kuwakuta baadhi ya watu na wako sawa kwa sasa. Kwa tatizo lako ni dogo tu, sahani ndogo sana, ndio maana imekuwa nyepesi kukwambia. Lakini kama hauna imani nako sana, ilo usisubirie matatizo yakawa makubwa, sasa katugharimu tena kwa namna moja, sababu ndo anaanzaga hivi hivyo kidogo kidogo, baadaye unaweza kukutana jambo hili, kesho hili, kesho kutwa, mara siku mtu anaumwa, mambo ni mengi. Kwa hiyo kama utafikiria sawa, kama kuna mtu unahisi kwamba vyema tumtafute, tufanye dua, vyote viko sawa kwa upande wetu, ila tu tunaangalia imani yako unasemaje.
Kwanza asante kwa msaada ambao unataka unifanyie, lakini katika msaada kuna jambo ambalo sitaweza kulifanya. Yaani kwa mimi hapa sawa, mimi siamini ushirikina. Siamini ushirikina.
Haamini kama umefanyiwa kitu kibaya,
Sawa, naamini kama nimefanyiwa kitu kibaya, lakini kwenye mambo ya ushirikina mimi sitaki kupitia kabisa. Wewe unaonaje tukamuita shehe?
haina shida, ni vile tu ambavyo wewe unaamini, tutaangalia tunafanyaje mambo yakae sawa, sababu kitu kikubwa ni kukaa sawa, sababu hata huku si kwamba ni kama ambavyo tunapata panado kutokana na mitishamba, kutokana na sunset na nini, vitu kama hivyo ni yale yale, lakini tofauti ni imani tu. Unajua
Ni kweli sana, nitakushukuru
sasa tunaangalia upande wa shehe,
iwapo itanifurahisha tena.
basi sawa, tutajaribu kuangalia hivyo, kwa sababu imani yako iko hivyo, na mimi napenda kusimama katika imani ya mtu, sababu vitu vyote naamini viko katika haki. Ubaya ni kwenda kwa mtu ambaye anatumia uchawi kuweza kumtibu mtu. Unajua kuna ile mganga lakini anatumia uchawi, kitu ambacho si kizuri. Lakini mganga ambaye anatumia vitabu, dua, visomo na kwa mafuta labda paka na nini, naamini kuwa hakunaga ubaya zaidi. Na hasa yeye pia anamtangulia sana Mwenyezi Mungu kwenye kazi. Kwa hiyo hakuna shida, tutaangalia huko katika upande ambao unauhitaji. Kama itashindikana, basi tutajaribu pia njia hii, pengine itakusaidia kwa urahisi, au unasema
Kwa kweli ni bora uache, sio mambo ya ushirikina kakangu, samahani, lakini kwa hilo yani haitowezekana.
hakuna shida.
Haitowezekana. Maana siwezi kuangalia na niliu tu, japokuwa saa nipo kwenye wakati mgumu, lakini napenda kuheshimisha na familia yangu. Katika familia yangu mimi hapa sio ile familia ambayo naamini ushirikina sana. Haifuatilii mambo ya kishirikina shirikina hamna.
Napenda sana kutokana na namna ambavyo unazungumza, lakini tutaendelea kwa pamoja kwa namna fulani, mradi uweze kukaa sawa sawa.
Abe?
Sema tutaendelea kwa pamoja mradi uweze kukaa sawa
Asanteni sana, nashukuru.
sawa kabisa. Mfuatiliaji.